Baada ya Adam na Hawa kutolewa kwenye bustani ya Eden, waliendelea na maisha ya kutokwa na jasho ili wapate riziki ya kila siku. Adam na Hawa walikuwa na watoto wawili, Kain na Habil. Kain alikuwa mkulima na Habil alikuwa mfugaji. Kwa sababu maisha yalikuwa yamejaa hatari baada ya kumkosea Mungu, hivyo Adam alikuwa na wasiwasi pale Habil alipokuwa anaenda machungani.
Ni muda sasa umepita tangu Habili aende bondeni. Angekuwa amesharudi huyu. Na wasiwasi, maana sehemu hii sio salama kwa kuchungia kondoo. Angekuwa amesharudi. Jamani. Umemsikia eh? Habili amerudi. Namshukuru sana Mungu maana amerudi salama.
Habil alirudi na kumlaki baba yake na kumpa hesabu ya kondoo walioongezeka kwa kuzaliwa.
Baba, niko hapa. Baba! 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 Afadhali nimekuona. Niliondoka hapa na kondoo 30 lakini sasa hivi tuna kondoo 40. Nimependa sana. Umeona inashangaza? Njoo hapa, njoo hapa kondoo mdogo, njoo. Umeona baba?
Umebarikiwa sana mwanangu. Mungu aendelee kukubariki.
Lakini Kain alikuwa na wivu sana. Kila mara alimchukia ndugu yake Habil.
Mshike na wewe baba.
Rudi kwa mama yako, kondoo mzuri.
Kama kawaida, Habil aliendelea na majukumu yake ya kila siku. Kain pia aliendelea na kazi yake ya kila siku ya kilimo.
Magugu haya.
Mama, naona umechoka. Pumzika, sisi tutamalizia kumenya viazi.
Asanteni kwa kunijali wanangu. Ngoja nipumzike.
Kain alikuwa ni mtu wa kulalamika kila siku.
Nimekwambia mara kwa mara usikatishe shambani kwangu. Beba kondoo wako na uache mazao yangu salama.
Kaka.
Hata kama ukipita mbali kule, lakini usivuke shambani kwangu.
Kaka, unasema nini? Usikii baba anatuita kule?
Ndiyo, nimemsikia. Tena nimemsikia vizuri sana. Baba mwenyewe haeleweki. Tena utakuta muda wote amekaa kwenye kijiwe eti anaongea na Mungu. Mungu mwenyewe hamsikilizi, Mungu mwenyewe hamjibu. Na ndio maana anatuita. Siku hizi amekuwa mvivu kweli kweli. Kwa maana anajua na watoto wawili wa kiume watafanya kila kitu. Anajifanya anaongea na Mungu, kumbe anategea kazi.
Kaini, Habili, njoeni watoto wangu. Ni wakati wa kuanza kuandaa sadaka zetu kwa Bwana.
Sawa, endelea.
Siku nyingine nikikuona unapita kwenye shamba langu nitakuua. Nimeshakuonya, ole wako. Aya baba, sadaka yangu hiyo kwa Bwana.
Kama kweli una furaha kutoa sadaka ya matunda ya ardhi kwa Bwana, na uhakika Mungu ataikubali. Lakini je, unatoa sadaka hii kwa moyo wa furaha na kupenda, Kaini?
Ndiyo, nina furaha. Mbona una wasiwasi we mzee? Japokuwa nimeacha kula, nimealeta hapa kwa Bwana, maana nimechoka kufanya kazi muda wote shamba, bora ningepumzika.
Kwa hiyo umefanya kama Mungu anavyopenda?
Ndiyo, sisi tunavyofanya kazi shamba na kumwagika jasho, wewe umekaa tu kwenye jiwe unamuomba Mungu.
Kaini kila siku hukosi kitu cha kulalamika.
Na wewe Habili, sadaka yako ni ipi?
Mzaliwa wa kwanza wa kondoo, na mbariki Bwana.
Itapendeza kama utakuwa unatoa kwa moyo wa furaha na kupenda.
Ndiyo baba.
Tunakushukuru Mungu kwa sadaka hizi. Tunaomba uzipokee sawasawa na mapenzi yako.
Utukufu kwa Mungu, jina la Bwana libarikiwe.
Kaini mwanangu, uko humu ndani kweli?
Nini tena baba?
Naona unaandaa mazingira mazuri ya mazao mwanangu.
Baba, kila kitu nilichonacho ni cha kwako. Nishakwambia hivyo mara nyingi. Nifanye nini tena ili unielewe?
Najua Kaini, umeshaniambia mara nyingi sana na nimekusikia, lakini vitendo vyako vinaendeshwa sana na wivu.
Baba, unawezaje kusema maneno kama hayo? Haya yote ni kwa ajili ya mema ya familia.
Ndiyo, ni kweli, lakini familia mara nyingi ikitaka vitu kutoka kwako, lazima uanze kulalamika kabla ya kutoa.
Lakini unajua kila mtu kwenye familia si makini. Nimepoteza vitu mara kwa mara baba, na ndio maana kila siku wanahitaji kuletewa vitu vipya.
Unaonekana hauna furaha hata wakati unapotoa sadaka kwa Mungu.
Lakini leo nimeleta kikapu cha matunda mazuri baba.
Ndiyo, ulitoa, lakini haukuwa na moyo wa furaha. Ndio maana Mungu hakuikubali sadaka yako.
Hiyo ni kweli? Ulijuaje? Au amekwambia? Na amekwambia nini kuhusu Habili? Inaelekea amefurahishwa sana na Habili. Mimi ndio nafanya kazi ngumu na nyingi zaidi pale shamba. Teseka na jua na nalisha familia yangu kwa jasho langu na nguvu zangu. Na bado Mungu hapendezwi na mimi. Kwa nini uliruhusu Habili azaliwe?
Kaini, Habili anakupenda. Usifanye kama uoni. Mbona wakati wote huo huwa anasifia kazi yako ya shamba? Mwanangu, wewe ndo kakake mkubwa na ndo mtoto wetu wa kwanza.
Sawa baba, nitafanya kila unachoniambia kwa sababu ni amri ya Mungu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Haya, usiku mwema. Namuomba Mungu akusaidie sana kutunza hiyo ahadi.
Mungu alimtokea Kain na kumuonya kwa ajili ya wivu wake na kumwambia kuna dhambi inayomuotea.
Kaini, Kaini,
Wewe nani? Uko wapi?
unanijua mimi ni nani na niko kila sehemu.
Ndiyo, wewe ni Mungu na umeongea na Habili.
Kwa nini unaniuliza? Kipi kinachokuogopesha? Sina haja ya kuongea na Habili, nataka kuongea na wewe. Wewe ndiye ambaye tabia yako inanishangaza.
Ongea nami Bwana.
Kwa nini uso wako mara nyingi una huzuni?
Mimi sijui.
Ndiyo, najua hujui. Badilisha tabia yako, narudi katika sura ya tabasamu. Kuna dhambi na kuotea, unapaswa kuishinda.
Nitafanya Bwana, nitafanya kwa ajili yako, na hata kama nikishindwa nitajaribu Bwana. Sijui nitaweza, ila wewe si ndio unayejua mambo haya yote. Niambie Bwana, nifanye nini?
Nijibu bwana.
Kain alikuja kumuita ndugu yake Habil ili waende uwandani.
Nataka kuongea nawe mdogo wangu,
Habil alitii na kumfata kaka yake kuelekea uwandani.
Kain, kwa nini umekuja kuniita?
kwa sababu nimesikia kuna kondoo analia katikati ya shamba langu, na atakuwa tu ni mmoja kati ya kondoo wako, na ni bora umpate wewe, kwa sababu nikimshika mimi nitamchoma nimle vizuri nishibe. Wewe jaribu kupita huko, mimi napita huku.
Ah, kondoo mzuri. Umefungwa hapa. Nashangaa, ni nani atakuwa amekufunga hapa?
Mimi ndo nimemfunga hapo kaka mpendwa. Kula hiyo. Kwisha.
Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Ona baba yako analia.
Habili na Kaini sijui wako wapi.
Ona mama yako analia. Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Wivu, oh wivu, oh wivu sio mzuri, umeua nduguyo kwa sababu ya wivu.
Mwanangu, mwanangu Habili, mwanangu.
Oh Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Ona baba yako analia. Ona mama yako analia. Wadogo zako wanalia. Oh Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Oh wivu sio mzuri. Oh chuki sio nzuri. Oh Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Oh Kaini, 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 Kaini we.
Kain, Kain, yuko wapi ndugu yako Habili?
Nitajuaje bwana? Kwani mimi ni mlinzi wake?
Nini umefanya Kaini? Huwezi kunikimbia Kaini. Umefanya nini Kaini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtumwa asiyekuwa na kikao duniani.
Nimemuua kakaangu Habili.
Kaini.
Tafadhali usiniache bwana. Tazama, umenifukuza katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Oh chuki sio nzuri. Oh Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Kaini, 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 Kaini we. Oh Kaini, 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 Kaini we. Kaini we. Habili.